E bana, mambo vipi? I hope you good. Hii hapa ni YouTube East Africa TV ambayo unaitazama na unaisikiliza. Mimi naitwa Shinada himself. E bana, okoto la leo linaenda kwenye huu utani kati ya Simba na Yanga. Nikwambie tu, ni utani ambao hauwezi kuisha leo wala kesho, kwa sababu umekuwa na mazingira tofauti tofauti, ubishani wao ni wa muda mrefu, kwa sababu wanaweza kaanzia labda ushindani wao kwenye masuala ya jezi, naye anauza jezi nyingi. Watatoka hapo wataenda labda timu gani ambayo ina makombe mengi. Watatoka hapo watasema timu gani ambayo ina historia nzuri kwenye mechi za kimataifa. Wakitoka hapo wataenda ni mchezaji wao gani mkali kuliko wa mwenzie. Wakitoka hapo wataenda labda vita ya ufungaji bora. Itoka vita ya ufungaji bora wataenda kwenye vita ya maafisa habari kama Ali Kamwe na Ahmed Ally, nani mkali. Wakitoka hapo wataenda kwenye mabosi zao, engineer au GSM na Mo, nani ana hela. Umeona bana, wakitoka hapo tena kwenye mitandao ya kijamii, peji gani ambayo ina interest au ina engagement kubwa zaidi. Umeona? Wakitoka hapo tena labda kwenye masuala ya jezi pia. Umeona? Kwa hiyo ni vita kubwa sana ambayo haiwezi kuisha leo wala kesho. Ila kwa mara ya kwanza, pointi ya msingi, timu zote hizi mbili kwa maana Simba na Yanga wameingia katika robo fainali ya mechi za kimataifa katika klabu bingwa Afrika pamoja na kombe la shirikisho. Sasa Yanga ilikuwa kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu sana, kwa sababu Simba wao wameshazoea kwenye hii miaka mitano, wameshafuzu kama mara 4 au mara 3 kwenye hatua ya robo finali kwenye kombe la klabu bingwa pamoja na shirikisho. Ila Yanga wao ndio wamefuzu kwa mara ya kwanza. Sikumbuki mara ya mwisho ni muda gani, na unaweza kunisaidia wao kufuzu. Ila baada ya wao kufuzu sasa, jana aliyekuwa afisa habari wao, namzungumzia Haji Sunday Manara, yeye akaposti afu akaandika rekodi ya taifa, rekodi ya Tanzania. Haijawahi timu yoyote, narudia, timu yoyote kutoka Tanzania kufikisha points 13 katika group stage ya mashindano ya vilabu Afrika. Heshima kwenu wachezaji na benchi la ufundi kwa rekodi hii kuwekwa. Thanks viongozi, wanachama na mashabiki wetu. Mmeleta heshima mpya katika football ya Tanzania. Hii ndio Yanga sasa na sisi ndio wananchi. Manara aliandika ujumbe huu kwenye peji yake ya Instagram. Bwana we, ninavyokuambia sasa hivi hii post ina comment 3000, watu wengi wakimjia juu Haji Manara kwamba amesahau hata Simba ilishai kuongoza kundi na kufikisha pointi 13 mwaka 2020 na 2021 katika msimu, akiongoza kundi dhidi ya Al Ahly, Mafarao wa Misri, AS Vita hapo Kongo na El Merreikh ya Sudani. So kama amejisahaulisha hivyo, watu wamemkumbusha Manara, mfuta iposti, kwa sababu hata Simba na yeye alishaye kuongoza kundi akiwa na pointi 13 tena kombe la klabu bingwa Afrika, sio hilo la Luza. Huyu alikuwa Haji Manara. Ukaona una MB hapo, pitia kwenye page yake ya Instagram utaona. Sasa tukiachana na Haji Manara, tunaenda kwa huyu, yeye ni mkuu wa digital pale Yanga, namzungumzia Privadinho. Na yeye akaandika, tumemfunga Mazembe. Wanasema oh, Mazembe ameshuka kiwango. Wamesahau ndiye aliwavurugia ile sherehe ya kitchen party. Tumefuzu robo finali kombe la Luza. Wanasahau ndio kombe ambalo bila aibu walifanya ulozi South Africa. Tushapaka mkongo, subirini tarehe 16. Basi naye Privadinho aliambulia maneno kama ambayo aliambulia Haji Manara kwenye peji yake ya Instagram, baadaye kuandika naye ujumbe huu. Watu wengi sana wamekuwa na share video za zamani za Haji Manara pamoja na Ally Kamwe wakizungumzia labda Yanga au wakizungumzia ili kombe la Luza au kombe la shirikisho barani Afrika. So mimi nakuwekea tu hivi vipande vya Haji Manara kuona jinsi gani ambavyo walikuwa wanalita hili kombe. Sasa hivi wao ndo wapo kwenye hiyo hatua, ili uweze kuona jinsi gani kauli za Haji Manara ambavyo zinamrudia yeye mwenyewe baada ya kwenda upande wa pili kwa maana ya Yanga. Alafu utashare comment yako hapo chini kupitia YouTube ya East Africa TV.
La shirikisho lile ni kombe la loser. Mmefanya hili kombe lilikuwa kama hili ni kombe la loser. Watu walioshindwa mlifungwa. Iacheni kujitoa wazimu, kuna kujifanya kama vile hili kombe. Yani hata jana kama Yanga ingeshinda, that's not an issue, kwa sababu nusu fainali ya shirikisho nini? Sio Champions League ile. Baadhi ya wachambuzi wamefanya kama vile ilikuwa inacheza Champions League, sio Champions League. Champions League yuko Ahly, yuko Setif, yuko Petro Atletico.
Simba,
Yes, lile ni kombe la loser. Wanaandika kombe la Afrika na wakiandika kauli zao utakuta imefika robo finali mara tatu kwenye kombe la Afrika. Nyie, hili kombe la Afrika la wapi? Kombe la shirikisho, kombe la watu ambao ni losers, lakini walifanya makusudi. Niangalieni waandishi, mnawajua ninaokusudia. Hawahitaji kabisa neno shirikisho, hawahitaji kabisa kufanya kwamba jambo walifanya mwaka huu ni big achievement. Uongo. Lakini niwaambie, kucharurana kwenye mpira ipo, ila wasijadiliana nao. Simba imetoka kucheza ligi ya mabingwa ya Afrika.
Ukijadiliana na washabiki wa Yanga wakati huu kuhusu Simba ni kama vile ujadiliane na mtoto wa miezi 3 kuhusu raha ya ndoa, hajui.